Napenda nimsimamishe shekhe wangu mpendwa ambaye ni Sheikh Abdul Shakuur. Falyatafadhal Sheikh, karibu huko Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa Waislamu ambao tumejumuika katika kikao hiki katika mji ambao Waislamu mnaonekana ni wachache, lakini uchache wenu mbele ya Mwenyezi Mungu utakuteteeni. Tukiwa tumesimama nje ya msikiti aliyojitolea msikiti huu sehemu kama hii, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Kwa kweli ndugu zanguni Waislamu, ukiwa Muislamu na unaishi na watu ambao wengi sio Waislamu, yapo mambo mengi ambayo inabidi wewe Muislamu uyavumilie, utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usithubutu kuuficha Uislamu wako kwa kuwahofia watu, uoneshe Uislamu wako. Usifichi itikadi yako kwa kuwachelea watu, kwani anayekuona ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yupo mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Ramla. Huyu Ramla alikuwa na baba yake ambaye anaitwa Abu Sufyan, ni kiongozi ambaye anaogopwa, anaheshimiwa, akitoa amri inafatwa, na walikuwa sio Waislamu. Wala huyu Abu Sufiani hakuwa na fikra kama nyumbani kwake panaweza kutokea mtu akawa Muislamu. Haikuwa inatarajiwa katika fikra. Ni hata Waislamu hapa kwetu hakuna mtu katika miaka ya nyuma alikuwa na fikra kama mji huu wa Ngagara panaweza kupatikana msikiti, lakini ukapatikana. Sasa Abu Sufiani nyumbani kwake, huyu binti yake ambaye anaitwa Ramla akaingia katika Uislamu kwa siri, na mume wake ambaye anaitwa Abdullah na yeye akaingia katika Uislamu, wakawa katika habari za siri katika Uislamu mpaka ikajulikana kwa baba yake kama Ramla amesilimu. Baba yake Abu Sufiani akamuomba haraka iwezekanavyo, rudi katika dini ya baba yako, sitaki Uislamu uniingilie katika nyumba yangu. Hata wewe Muislamu unaweza kupata jambo ukaambiwa hatutaki hata kelele zenu za adhana katika mji wetu. Inawezekana ukaambiwa. Hata wewe Muislamu unaweza kuambiwa kelele zenu za kuswali sisi katika mji wetu hatuzitaki. Haya yanaweza yakakukumba. Ni namna gani utayachukua uyavumilie na umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramla akawa amesilimu na mume wake akawa wamesilimu. Baba akamwambia arejee katika Uislamu, walikataa, walipata maudhi, walipata tabu, baba akawatenga, wakapata adhabu, watu wakawadharau, wakanyanyasika. Walikuwa na mtoto mmoja ambaye anaitwa Habiba. Huyu Ramla akawa anaitwa Ummu Habiba, Mama Habiba. Waislamu walipopata tabu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaitoa fursa waende wakimbie, wahame, waende Habasha ambapo panaitwa ni Ethiopia kwa sasa, waende wapate utulivu.
Ummu Habiba aliposikia hizi akamwambia mume wake, na sisi twende, tumeshapata tabu, baba katukataa, tunanyanyasika. Wakatoka wakakimbia Habasha, wakapokelewa na kiongozi pale wa Habasha. Walipopokelewa walikaa vizuri, lakini huku baba yake akatuma tume waende kule Habasha kuwarudisha wale Waislamu wote waliokwenda kule, wakipeleka tume ya kusema hivi, hao mnaowapokea wanamtukana Isa na wanamtukana mama yake na Isa, na wanathubutu kusema Isa sio Mungu, wanawatukana. Habari zilipofika wakatafutwa wote, kikafanyika kikao. Kiongozi wa pale akawaambia, nyie mnamtukana Isa? Wakasema hapana, sisi hatumtukani Isa. Isa ambaye ni Yesu sisi tunamwamini, lakini sisi hatumchukulii kama Mungu, tunamchukulia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Maria ni mama yake na Mungu hakuzaliwa, ndio itikadi yetu. Yule kiongozi wa pale akasema, maneno yenu ni kweli, hata katika vitabu vyetu hayo maneno yapo, ninakupeni ulinzi. Wakapewa ulinzi, wakakaa, wakapewa ulinzi. Lakini unajua mgeni ni mgeni. Walivyokaa siku zikenda, huyu Ramla ambaye anaitwa Ummu Habiba siku moja amelala akaiota ndoto. Ndoto ambayo inaonyesha kama anaota mume wake amezama baharini, mawimbi makali, yuko sehemu kuna giza, anapiga kelele, anahangaika, anataka kuokoka, mawimbi yanakuja, kila akitaka kutoka mawimbi mpaka yakamsukuma sehemu ya giza. Ramla akashtuka, ndoto ile ikamtia uoga. Mbona nimemwotea mume wangu ndoto mbaya? Mume wangu nimeota anazama baharini, mawimbi yanamsumbua, kaingia kwenye giza. Ndoto yake aliyoiota haikupita siku wa ile ilipatikana majibu yake. Kumbuka, mmesilimu mkakataliwa, mkafukuzwa, mkahama, mko ugenini. Mume wake hapakupita muda mchache aliritadi, akatoka katika Uislamu akarudi katika ukafiri. Wako sehemu ya ugeni. Lakini hiyo Ummu Habiba haikumvunja nguvu, akabaki na msimamo. Na ndivyo inavyotakikana na nyie mbaki na msimamo wenu. Mme wake Abdullah alimwambia, ewe Ramla, ili uishi na mimi ninakuomba mambo mawili. Alafu na yote yalikuwa magumu. Akamwambia, jambo moja ninakuomba la kwanza, ima utoke katika Uislamu ufate dini yangu tuishi pamoja, ima ni kuache ubaki hivyo hivyo. Ramla alibaki katika hali nzito, yuko na mtoto, akae sehemu ya ugeni, hana mume, na kule nyumbani kwao baba kamkataa, familia, majirani, ndugu na jamaa, kwa ajili ya Uislamu wako ugenini, mume anarudi kuritadi, akawa katika hali mbaya. Pale pale huyu Ramla yakamjia masuala matatu. La kwanza, mimi nitoke hapa nirudi Maka nikaishi na baba yangu, lakini baba yangu tumeachana vibaya, atataka tena na mimi niritadi. Ima mimi niachane na huyu Abu Sufyan, nibaki sina mume, na kukaa sina mume ni suala ligumu. Au nibaki hapa hapa Ethiopia hivi hivi sina mwanamume. Akaona akirudi nyumbani na yeye ataritadi. Ili auchunge Uislamu, awe na msimamo, yeye lazima abaki pale na aachane na huyu mume wake. Tizama, ameingia katika Uislamu, kapata hali nzito, kapata misukosuko, kapata shida, akabaki hana mume. Shida, tabu, misukosuko. Ndugu zangu Waislamu, huyu Abdullah aliumwa. Baada ya kuumwa hapakupita muda akafa. Likamuma sana Ramla, kwa nini mume wangu kafa? Kwa nini mume wangu aliritadi? Kwa nini mume wangu ameacha kufuata dini ya haki? Likamuma, akakaa.
Alipata tabu, yuko na mtoto wake ambaye anaitwa Habiba. Kwa kweli walikuja kumchumbia baadhi ya maswahaba, lakini likamuwea uzito kuwakubali. Walikuja baadhi ya maswahaba kuja kumchumbia, akawa na uzito, anakumbuka mume wake, akakaa hivyo hivyo. Walikuja maswahaba kadhaa, kila huyu akitaka kumchumbia anasema bado naumia, nakumbuka mume wangu, kwa nini aliritadi. Lakini alikaa maisha akawa magumu. Alimuacha mume wake pamoja na kumpenda, amemwacha mume wake pamoja na kumridhia. Tena mume alikuwa anamsikia. Alimuacha mume wake, wamekwisha zaa naye. Sababu ya kumwacha ni pale mume ameritadi, akayasahau mapenzi yake, akathamanisha mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema ukikiacha kitu unachokipenda kwa ajili yake, anakupaga bora zaidi ya kile ulichokiacha. Katika habari nzuri alizozipata huyu mwanamke, palikuja ujumbe na watu wenye kuleta taarifa ya kuweza kumchumbia. Taarifa ilikuja, alichumbiwa na kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad. Ndio alikuja akamchumbia. Baada ya uchungu wa muda mrefu wa kumkosa mume wake kwa ajili ya Uislamu, Allah akamfariji, akampata kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu Waislamu ambao mnapatikana hapa Ngagara, ninakwambieni hivi, katika alama kubwa ya Uislamu, alama namba moja ya Uislamu kama Waislamu wapo, adhana. Adhana. Mji ukiwa hauna adhana, alama ya Uislamu inakuwa katika alama ambazo zinafifia. Kwa hiyo adhana ni kiungo katika viungo, na ukimuona mtu ambaye adhana inamuudhi, basi mfano wake huyo mtu ana mfano kama wa shaitani. Mtume anasema adhana inapoadhiniwa, shaitani huwa anaenda anakimbia ile sauti ya adhana, na huku pumzi zinaenda zinamtoka, hataki kuisikiliza ile adhana. Shikamaneni. Ninamalizia kwa maneno machache. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saliha, na ni nani ambaye ana maneno mazuri zaidi ya yule ambaye anayewalingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii katika tafsiri ya Qurtubi inasemekana kauli njema namba moja ambayo Mwenyezi Mungu anaisema haishindwi na chochote ni adhana. Hili lizingatieni watu wa kwenye mji huu, ninakuombeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, acheni kuficha Uislamu wenu, acheni kuficha alama za Uislamu wenu kwa kuwahofia watu. Mpendeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnapokutana na Waislamu wenzako mtolee salamu, msisabahiani kusabahiana kule kwa kawaida. Acha kuficha Uislamu wako. Miaka ya nyuma, ndugu zanguni Waislamu, na kupeni picha, mji huu ulikuwa mtu ukipita barabarani kuna wakati ukutani na mtu hata mmoja. Mji huu ulikuwa ukipita barabarani unakutana na mtu mmoja wawili, au haukutani na mtu. Leo unakuwa unapita barabarani kuna watu 10, unapita barabarani kuna watu 5. Ilikuwa haipatikani katika huyu mji eti utapita barabarani watoto wametia majiwe wako wanacheza mpira, watoto wanashangilia, ilikuwa hakuna. Leo vinapatikana leo. Kwa hiyo tuoneshe Uislamu wetu, tumtangaze Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupenda. Namalizia kwa kisa, kuonesha uchungu wa Uislamu, na nyie mwe na uchungu wa Uislamu. Namalizia kwa kisa. Mama mmoja alisikia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anawatangazia vijana waende kuipigania njia ya Mwenyezi Mungu, kupigana jihadi. Lakini sijawatumeni mwende mkapigane jihadi. Wakati ule palipokuwa jihadi, maana yake mtu asisemi Sheikh Shakuur mtu ambaye tupigane jihadi.
Hapa uwafate watu hapa sasa, wengine upanga wakate vichwa, huu ni kafiri, umchome kisu. Sijasema hivyo jamani. Uislamu ni amani, tusiutukanishe Uislamu. Tuishi, kuna aya zinatuambia tuishi vyema na wale wasiokuwa Waislamu. Zama zile Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitangaza jihadi, watu waende kupigana. Mama mmoja alikuwa na watoto zake wanne. Aliposikia anatangaza jihadi, akaja kuambia watoto zake, watoto zangu wanangu, mmesikia kama kesho kuna kwenda kupigana jihadi? Akasema ndio. Jipangeni mwende mkapigane pamoja na maswahaba. Wale vijana wakamsikia mzazi wao, wakaenda kupigana, vijana wanne. Vita ikawa vita, wamepigana, ikawa kuna siku sasa ya kuwapokea wale ambao vita baada ya kuisha, maswahaba wamejipanga, watu wanakuja, kila mmoja anampokea wa kwake, kila mmoja anampokea wa kwake. Yule mama anasimama katika uwanja, hamuoni mtoto wake hata mmoja. Kila mmoja, huyu kapokea mume wake, huyu kapokea mke wake. Walipokaa, yule mama anauliza, wako wapi watoto zangu? Sahaba mmoja anakwenda kwa upole, anasema, huu mama tukimpa habari anaweza akaanguka kazimia. Wakampa ripoti, wakaambia, watoto zako wote wamefia katika uwanja wa jihadi. Sikilizeni jibu la mama, alisema namna gani? Alipiga kelele akasema hivi, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kawatanguliza watoto zangu kupata shahada na kuingia peponi, na mimi Mwenyezi Mungu anipe matendo mazuri ili niwakute wanangu ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzidishe Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu Waislamu waasisi wa msikiti huu wakina Mzee Abdillahi Juma na wake zake. Mwenyezi Mungu awaondolee adhabu za kaburini. Kwa kweli wamepigania Uislamu hapa na kuutetea Uislamu mpaka pakapatikana msikiti. Mwenyezi Mungu atukutanishe nao. Ambalo nina fikra yangu sasa, mimi mbovu nitaonekana bwege. Mimi hivi nataka kuonekana bwege hivi. Sasa jamani, Waislamu wa hapa na wa Burundi, katika mji wetu huu tutakaa na msikiti mmoja kama ulimi kinywani? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake tutafute na msikiti wa pili, wa tatu, wa nne.
Al Muslim Akhul Muslim, kundi la usalama, waitambulisha vyema dini Islama katika dunia nzima, usalimike umma.